Tupate dua kwa Mungu maana atusaidie sana.
Nini kinakuliza hicho?
Watu wanaibiwa sana China. Mtu anaambiwa utanunua fomu dola 200. Alafu utaenda China kwa dola 500. Alafu fedha yako yote tuwekee kampuni yetu. Kampuni ambayo wanaibia watu. Anafika China hana kumpokea. Unampokea. Ukishampokea hana hela. Hela yake ameitia kule. Afu wale kule wamemsibia data. Kuna msiba mkubwa sana. Watu wengi hawana elimu ya kusafiri. Nimesaidia watu wengi. Na ukiingia kusaidia watu wengi unachukua vita. Una riski maisha yako. Watu wanakutisha. Kwa hiyo niko hapo lakini siko salama.
Kuna watu ambao wanakutishia maisha yako kwa kile ambacho unaenda unakifanya kule.
Yeah. Iko hivyo, iko hivyo. China watu walivamia na wakanitisha.
Wakati uko China Issa
Wapa hapa Tanzania.
Hapa Tanzania wakanitisha kwa sababu kule kuna full camera, nikaomba kamera kwenye hoteli, video ile nikapewa video. Lakini ingekuwa hapa sasa hizi tunazungumzia issue nyingine. Kwa hiyo nchi yetu iko huru, kila mtu afanye kazi yake na kila mtu ajitambue. Sisi ni kampuni ya Chicago inatoa elimu na inasaidia watu kwa sababu.